Ni moja kati ya wachezaji ambao anazungumzwa sana kwenda kujiunga ndani ya wananchi Yanga. Asili yake jinsi ya uchezaji wake ni winga, kama ambavyo ulikuwa unaona Yanga walitaka kumsajili mara baada ya kuachana na Jizazi Morocco, wakaona yule anaweza kambadala na ana vitu vingi zaidi ya Jizazi Morocco katika msimu uliopita. Rwanda, jinsi ambavyo alicheza katika michezo 30 ya msimu huo, sawa, alikuwa amefunga kwa magoli 16 katika michezo 32. Endelea kukupa tetesi za usajili na uchambuzi wake kuhusiana na wachezaji. Ni mchezaji ambaye Yanga anaenda kumhitaji, lakini ameenda pale Orlando Pirates akiwa na michezo 12, no assist, no goal, no anything ambacho amekifanya pale Orlando Pirates. Hapo namzungumzia Gilberto Miguel kutoka pale Angola ambaye anazungumzwa sana kwamba huenda akajiunga na wananchi Yanga. Mpaka sasa katika mazungumzo moto moto. Je, ni replacement bora mara baada ya kuondoka kwa Aziz Ki au ni wrong replacement? Hii ni Like Media, karibu sana. Naitwa Lugano Israel. Kama kawaida huwa tunapiga stori za kimaisha na stori zinazohusu michezo na mambo mengine kama hayo. Inawezekana kwenye mbishe mbishe zako ulishawahi kumpenda binti ambaye ukampenda lakini ukashindwa kumpata wakati huo, lakini bado kichwani mwako asikutoke, bado unamfikiria. Siku ambayo kutaona kuna urahisi wa wewe kuwa naye, basi utaenda tena kumfata na kutaka kumchumbia au kumtaka uingie naye katika mahusiano. Na ndivyo inavyokuwa katika maisha ya kawaida. Inawezekana ikapita hata miaka 5, miaka 10, lakini baadaye ukarudi ukasema, bwana, nishai kukuhitaji bwana, unakumbuka? Bwana, tunafanyeje? Akiangalia upande wake, akiangalia upande wako, mnakutana katikati, maisha yanaendelea, si ndio? Ndivyo inavyokuwa. Karibu sana, hii ni Like Media na niko hapa kwa ajili ya kupiga stori za kawaida na za maisha ambayo nataka kufahamu. Lakini tetesi za soka ambazo zinaendelea sasa hivi kuelekea dirisha kubwa la usajili, wakati zimebakia mechi chache kuelekea kufungwa kwa msimu, mechi chache kabla ya manake bingwa hajatangazwa, mechi chache, wakati huko tayari kuna baadhi ya timu zimeshashuka daraja, zingine tayari ziko katika hatari za playoff kwenye ligi kuu Tanzania bara. Wekundu wa Msimbazi Simba, Young Africans, Azam FC na timu zingine tayari zishaanza kutoa macho. Huenda ni mchumba mpya ambaye anamuona sasa hivi, au alishawahi kumchumbia zamani, au alishawahi kumuona zamani, hawakutuma ndoano yoyote. Sasa wanataka kwenda kuingia kwenye maamuzi makubwa, na hapa kupitia Like Media tutakuwa tunakupa story kuhusiana na kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Sasa hapa leo nimekuja kukupa story kuhusiana na klabu ya Young Africans. Kama utakuwa umesikia kuna taarifa kuhusiana na mchezaji David Miguel Oliveira ambaye ni mchezaji kutoka pale kwa maana ya Angola, alikuwa anachezea Atletico Luanda, mpaka sasa anachezea hapo, lakini alitoka hapo akaenda Orlando Pirates pale Afrika Kusini. Sasa tetesi ambazo zinazungumzwa ni kuhusiana na mchezaji huyo kwamba anahitajika kujiunga ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Huyu hapo ambaye unamuona pembeni hapa ndo huyu ambaye ninamzungumzia. Huyu ni mchezaji ambaye katika msimu wa 2022-23 nishawahi kuzungumza hapa kwamba Yanga alikuwa anamhitaji sana aweze kutua ndani ya wananchi, ndani ya viunga vya Jangwani, lakini ikashindikana. Ni mchezaji ambaye alikuwa moto sana, tutakuwa nakumbuka kwenye mashindano ya CHAN, lakini pia mashindano ya AFCON akichezea timu ya Angola. Ni miongoni mwa wachezaji ambao kama utakuwa umepita pita pita utakuwa unaona kuna sehemu anaonekana alikuwa ameshika tuzo ya mchezo, alikuwa mchezaji bora wa mchezo husika na alikiwasha kweli kweli. Jina kamili anaitwa David Miguel Oliveira. Ni wachezaji ambao wanapenda kuweka zile wanasema upakome upakome. Siku hizi panaitwa upakome. Ukiweka vumbi vumbi ile ukijivu kijivu inaitwa upakome. Yes, ni moja kati ya wachezaji ambao wanazungumzwa sana kwenda kujiunga ndani ya wananchi Yanga. Asili yake jinsi ya uchezaji wake ni winga, kama ambavyo ulikuwa unaona Yanga walitaka kumsajili mara baada ya kuachana na Jizazi Morocco, wakaona yule anaweza kambadala na ana vitu vingi zaidi ya Jizazi Morocco katika msimu uliopita, lakini ikapita ni kama kwako umesaulika fulani, lakini kwa ubora ambao alionyesha katika michezo tofauti akiwa na timu ya taifa ya Angola, lakini pia timu ya kwa maana ya Atletico de Luanda.
Orlando Pirates nao wakaona huyu mchezaji anafaa kabisa kwenda kuwapa huduma katika timu yao. Sasa nitakwambia kuhusiana na Atletico Luanda jinsi ambavyo alicheza katika michezo 30 ya msimu huo, sawa. Alikuwa amefunga kwa magoli 16 katika michezo 32. Ushawishi wa Orlando Pirates kwa na huyu ni mtu wa maana sana, ni winga ambaye tutamhitaji katika timu hiyo. Na kocha Jose Riveiro wa Orlando Pirates alishawahi kusema ni miongoni mwa wachezaji ambao ana matumaini nao makubwa sana na wako tayari kumvumilia kwa kiasi kikubwa, lakini akijiandaa kuwa mchezaji bora ndani ya kikosi hicho. Lakini mwisho wa siku mambo yakawa tofauti kabisa akiwa ametua pale Orlando Pirates. Katika michezo 12 ambayo alicheza pale Orlando Pirates, michezo miwili ndio ambayo alianza katika kikosi cha kwanza cha Orlando Pirates. Michezo 10 alitoka nje ya kikosi, manake alianzia benchi. Hakuweza kuonyesha chochote katika michezo yote hiyo 12 ambayo alishiriki katika mchezo huo. Hapo namzungumzia Gilbert Miguel ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana kutoka pembeni, kulia kushoto, ni mtu mwenye kuchachafya chachafya sana kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo ni mmoja kati ya washambuliaji ambao ni bora kabisa kutoka pale nchini Angola ambaye anachezea Atletico de Luanda. Lakini alivyofika pale kwa maana ya Orlando Pirates, kuna mwandishi mmoja alimkosoa, alisema Orlando Pirates inatakiwa iondoke kwenye level ya kumsubiria mchezaji mpaka awe bora. Orlando Pirates iko katika ubora ambao inatakiwa kumuona mchezaji akiingia kwenye mfumo tu, moto na waka na mambo mengine yanaendelea. Alikutana na mawinga ambao wana moto zaidi. Orlando Pirates alikutana na winga mmoja ambaye jina lake anaitwa Relebohile Mofokeng. Huyu ni chipukizi ambaye kama utakuwa umefuatilia vizuri hata kwenye timu ya taifa ya Afrika Kusini amekuwa akipewa nafasi sana. Kocha wa timu ya Afrika Kusini Hugo Broos alishawahi kusema kwamba mchezaji huyu hata kama kiwango chake kitakuwa kimeshuka, thamani aliyokuwa nayo siwezi kumwacha kuto kumuita kwenye kikosi. Na ni miongoni mwa wachezaji ambao walisha kuitwa Levante pale, timu ya Levante ilisha kumtaka, lakini Barcelona isha kumuhitaji, lakini pia isha kumuhitaji timu kutoka pale Uingereza, Wolves pia walisha kumhitaji pia. Kwa ni mchezaji ambaye aliweza kumnyima nafasi kwa maana ya Gilbert Miguel pale kwa maana Orlando Pirates. Kwa ni mchezaji ambaye kiukweli kabisa ameenda kukutana na changamoto kubwa sana alipoenda pale Afrika Kusini. Mwisho wa siku Orlando Pirates wakasema tunampeleka kwa mkopo tena mchezaji huyo akajitafute vizuri, maanake katika timu yake ya zamani kunako timu ya Atletico de Luanda. Lakini kumrudisha kwake, tukumbuke kwamba alisajiliwa kwa hela kubwa sana. Pesa ambayo alisajiliwa kwa maana Gilbert Miguel kutoka Atletico de Luanda na kuelekea pale kwa maana ya Orlando Pirates ilikuwa randi 11 milioni pointi kama 5 hivi, ambayo kwenye thamani yake inaenda mpaka milioni 150 za Kitanzania ambazo walimnunua kutoka Atletico de Luanda. Lakini alipata changamoto kadhaa ambazo zilimpelekea mpaka akashindwa kutoboa katika kwa maana ya ushindani uliopo katika mashindano ya ligi ya Afrika ya Kusini, kwa maana DStv, ligi ya DStv kutoka pale Afrika Kusini. Lakini kikubwa zaidi ni namna ambavyo Yanga wanamhitaji mchezaji huyo, wakati pale Yanga kukiwa na mawinga wako wengi, wakiwepo wengi ambao wako katika timu hiyo, lakini wanataka kumwongeza mchezaji mwingine ambaye anaitwa Gilbert Miguel kutoka pale Atletico de Luanda ambaye alienda Orlando Pirates, lakini Orlando Pirates wakamrudisha tena kwa ajili ya kuona kama alikuwa hatoshi kuwepo kwenye kikosi kile, akajipanga tena upya kwenye timu yake. Lakini Yanga si safari yao ya kwanza kumtaka mchezaji huyo, walishai kumhitaji msimu uliopita na tetesi zilitoka licha ya kwamba dili alikukamilika. Kwa hiyo hatuwezi kuthibitisha kabisa kwamba Yanga walimhitaji, lakini tetesi ni tetesi na taarifa ni taarifa. Taarifa ni kile ambacho kimekamilika, tetesi. Lakini tetesi za kwamba walimtaka Yanga msimu uliopita ilikuwa ni kubwa, na safari hii inaonekana Yanga wako katika mbio ya kumhitaji huyo kwa maana ya Devi Miguel kutoka pale Angola. Na Sasa katika timu ya taifa mtakuwa mnakumbuka nimezungumzia kuhusiana na mchezaji huyo kucheza timu ya taifa katika michezo 13 kafunga magoli matatu aking'ara sana katika kipindi kile cha Chani, lakini pia kipindi cha AFCON naye akipata nafasi ya kucheza baadhi ya michezo, na mchezo pekee ambao alipata goli ulikuwa dhidi ya Namibia ambao ukacheza 2025 na kupata kuisaidia timu yake katika ushindi wa magoli 3-2. Gilbert Miguel, jina lake kamili anaitwa David Miguel Riveira kutoka pale Angola. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa sasa hivi Yanga ni kama wanataka kwenda kumchukua, na hii ni mara baada ya Aziz Ki kuondoka. Sasa wanataka kumleta mchezaji mwingine, lakini nafasi ambayo anacheza Aziz Ki ni tofauti na nafasi ambayo anacheza Gilbert Miguel, kutokana na yeye ni winga na Yanga na mawinga wengi sana. Sasa hatuwezi kusema ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, ingawa hakuweza kufanikiwa alipocheza pale katika klabu ya Orlando Pirates. Kushindwa mchezaji katika timu fulani wala haimfanyi mchezaji mwingine mchezaji huyo kushindwa katika sehemu nyingine. Tunaamini kwa uwezo wake pengine kuna jambo lingine ambalo linaenda kufanyika, lakini yote katika yote huenda akawa mchezaji mzuri, lakini ni namna ya Yanga kwenda kuangalia vizuri. Ndio maana nikazungumza kwamba inawezekana ulikutana na binti ambaye ulimuona kwamba anafaa kuwepo katika maisha yako kwa kipindi hicho, akashindwa kuwepo katika maisha yako. Je, ubora aliokuwa nao kipindi hicho ndo huo huo aliokuwa nao sasa hivi? Je, mahitaji yako ya sasa ndo hayo hayo ambayo unahitaji sasa hivi uyapate kwake? Inawezekana vitu vikabadilika. Inawezekana yule ambaye uko naye ana viwango kama ambavyo anavyo huyu, pengine unatakiwa mvumilie yule ambaye uko naye. Ni kwenda kuangalia vizuri. Sasa mpaka sasa hivi tunavyozungumza, amerudi katika timu yake ya zamani kwa maana Atletico de Luanda, ambapo toka amejiunga msimu wa 2025 hajapata nafasi namba ya kucheza katika timu hiyo, na hapo ndipo ambapo Yanga anamhitaji. Kuna vitu viwili vya kujiuliza. Yanga wanamhitaji Gilbert Miguel. Je, wanamhitaji kwa sababu ya historia au wanamhitaji kwa kitu gani alichokionyesha au wameona kitu gani kwa sasa? Lakini kama swala la current performance mpaka sasa hivi kwenye timu ya Atletico de Luanda hakuna chochote ambacho kimeonekana kwa sababu hajapata nafasi. Lakini kwa upande wa Mamelodi, kwa upande wa Orlando Pirates kutoka pale Afrika Kusini, wao waliachana naye. Tukizungumzia challenge ya wachezaji waliokutana nao, utasema kweli alikutana na vyuma kama Leborile, mmoja kati ya wachezaji ambao walishaanza kucheza mpaka wahitajika mpaka Barcelona B, mpaka timu zingine Levante pia kumhitaji. Kwa hiyo unaweza kusema alikutana na changamoto ya wachezaji wenye ubora mkubwa, lakini Yanga kumhitaji, wamefanya utafiti wa kutosha au wamerudi kwa demu wa zamani katika staili ya kukumbuka ya zamani? Je, kwa sasa yamo au yaliyomo? Mimi naitwa Lugano Israel. Tutaendelea kukupa tetesi za usajili na uchambuzi wake kuhusiana na wachezaji pale information kamili tunapokuwa tunazipata. Ni mchezaji ambaye Yanga anaenda kumhitaji, lakini ameenda pale Orlando Pirates akiwa na michezo 12, no assist, no goal, no anything ambacho amekifanya pale Orlando Pirates. Hapo namzungumzia Gilbert Miguel kutoka pale Angola ambaye anazungumzwa sana kwamba huenda akajiunga na wananchi Yanga. Mpaka sasa katika mazungumzo moto moto. Je, ni replacement bora mara baada ya kuondoka kwa Aziz Ki au ni wrong replacement au hawafanyi replacement? Wanamtoa nani katika wachezaji waliopo? Je, ni Kangalombo? Je, ni nani ambaye anaondoka mara baada ya yeye kuingia? Kuna limit ya wachezaji wa kigeni kuwepo katika timu husika. Sasa tutasubiri nini ambacho kitakuja kuja hapo baadaye. Kama ambavyo nimesema, mimi naitwa Lugano Israel, mpaka wakati mwingine, na hii ni Like Media.